Sana mpenzi mtazamaji, mimi Nelly Princess. Hiki ni kipindi cha My Story His Glory. Na ukisoma katika Biblia Luke 1:37 inasema for nothing is impossible with God. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanyia. Hakuna mahali ambapo Mungu hawezi kutoa na hakuna baraka Mungu hawezi kupea. Hivyo basi katika studio zetu leo niko na mgeni. Mgeni ambaye ako na story na kwambia ukisikiza utasema oh my God. Mimi mwenyewe sijapitia. Kumbe kuna watu ambao wameweza kupitia mambo mengi na Mungu ameweza kuwanasua. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, andamana nami kuanzia sasa hivi hadi tamati. Karibu sana.
Asante.
Unaweza tuambia majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Josephine Kagwe.
Je, Josephine ni mzaliwa wa wapi na ni mzaliwa wa ngapi?
Mimi nilizaliwa hapa Kangema, lakini kwetu nyumbani ni Kahuhia. Na nimezaliwa kwa boma iko na watoto 6 na mimi ni watano kutoka, mimi ni watano.
Je, Josephine alisomea wapi na masomo yake aliweza kufika hadi wapi?
Nilianza shule nikiwa hapa Kangema na nikasoma mpaka class 3. Then tukatoka Kangema tukaenda Kahuhia, nika progress na masomo yangu in Kirogo Primary School, and then from there I was admitted in Kahuhia Girls High School. Ya hapo ndio nilisoma mpaka nikamaliza form 4.
Naam.
Yeah.
Je, malezi yako yalikuwa vipi?
Malezi yangu ilikuwa nzuri kwa sababu nilizaliwa katika boma ya mama alikuwa mcha Mungu, although baba yetu alituacha tukiwa bado wadogo sana. So mimi aliniacha nikiwa mdogo sana, hata sikuwahi mjua baba yangu.
Oh, pole.
Lakini mama yetu akatulea katika njia za Mungu kwa sababu alikuwa mcha Mungu, na ni wamama wachache sana wanaweza achiwa watoto 6 na mume aage na waweze kulea hao watoto na kuwasomesha.
So malezi yako yamekuwa kanisani?
Mi nimelelewa katika nyumba ya Mungu kutoka utotoni mwangu, na mama yangu akawa ni kama yeye ndiye amenilea sana kiroho, kwa sababu ni mtu alikuwa ameingia sana katika mambo ya Mungu, ndiye ameninacha hata katika mambo ya Mungu.
Naam.
Na nilipokuwa tu mdogo nikawa nimeanza kuwa katika mambo ya sifa na kuabudu katika kanisa.
Naam. Tuongee kuhusu kuokoka. Je, Josephine, umetuambia mama yako alikuintroduce kanisani. Je, uliweza kuokoka ukiwa na miaka ngapi?
Niliokoka bado nikiwa mchanga sana, na nikaendelea hivyo katika wokovu na katika njia za Mungu na nikihudumu hata katika nyumba ya Mungu.
Naam. Naam.
Yeah.
Kuna wale watu ambao wanasema heri mtoto aweze kwenda kanisani akiwa mtu mzima. Je, wewe malezi yako yameweza kuwa pale kanisani? Je, kuna kitu ambacho unajutia mama, maybe kuna kitu ambacho unasemanga kwamba kama mama yangu hangenipeleka kanisani, mimi singekuwa kama nilivyo?
Ya kwanza niseme ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tuwalee watoto wetu katika njia za Mungu, na watakapokuwa wakubwa hawatawahi acha zile njia.
Naam.
So katika ile hali ya mzazi kunilea katika njia za Mungu siwezi jutia, kwa sababu hata saa hii mambo mingi ambayo mama yangu alinifunza tangu nikiwa mdogo na ile mambo nilijifunza katika nyumba ya Mungu ndio imeweza kunibeba mpaka mahali nimefika.
Naam.
Amen.
Kuna wale ambao mlilelewa nao, tuseme kama majirani ambao ulikuwa unawaona. Kuna utofauti ulioko kati ya wale ambao wanapelekwa kanisani na watoto ambao wanapelekwa kanisani na watoto ambao hawapelekwi kanisani. Je, kuna utofauti ambao upo?
Kuna utofauti kubwa sana kwa sababu unapoanza kumpeleka mtoto kanisani akiwa mdogo, anajua kujisimamia ye mwenyewe katika Mungu. Huyo mtoto anaenda anafundishwa neno la Mungu, kwa hivyo anajua hafai kufanya hivi, Biblia inasema hivi kuhusu mambo yake ama ile maisha anayoendelea nayo. Na tena huyo mtoto anafundishwa hata kujua kujiombea ye mwenyewe. Kwa hivyo kila wakati atakuwa anapambana na challenges ama anakutana na challenges katika maisha yake, atajua jinsi ya kumkimbilia Mungu katika maombi Na huyo mtoto huwezi sema anaweza kuwa anafanana na mtoto mwenye hajalelewa katika nyumba ya Mungu.
Naam. Ukamaliza high school.
Nikamaliza high school, na nilipomaliza high school nikaenda mahali kunaitwa Kajiado, na nikawa sasa muda wangu mwingi nimekuwa katika Kajiado.
Ehe. Naam. Naam. Je, pale Kajiado ulikuwa unafanya nini kwa sababu ushamaliza masomo yako?
Nilipoenda Kajiado nikawa nimeingia kwa salon, na nilipoingia kwa salon nikawa nimejifunza funza mambo zenye sikuwa ninajua, na nikawa sasa nimeingia katika hiyo sekta ya kutengeneza watu nywele.
Tunapoongea kuhusu ususi, ni talent ulikuwa nayo ama ni kitu ambacho ulisomea?
Ni mimi sijasomea mambo ya ususi, ni kitu nilizaliwa nayo, ni talent Mungu alinipea na nikaiendeleza. Hata mimi sikuwahi jua kama hiyo ndio kazi ambayo nitarudi kufanya, kwa sababu hata mimi nilikuwa na matumaini makubwa, maybe I really wanted to be a nurse or maybe something to do with medics.
Kuna ukinzani ambao mama yako alikuwa nao, kwamba wewe utaendelea na masomo. Aliposikia kwamba umezama katika ile kazi ya ususi. Je, nini ambacho kilisababisha usiweze kuadvance kidogo?
Katika ulezi wetu, juu tulikuwa wengi na anatulea peke yake, na hakuwa na ile tuseme a stable job. So ikawa ni ngumu kulea watoto sita ukiwa peke yako, sio jambo rahisi.
Oh.
Na alipambana sana, tukawa sisi at least kila mtoto amefika form 4. Lakini wakati mimi nilimaliza form 4 sikuweza kuendelea. Kulikuwa na challenges mingi sana katika kusoma kwangu. Saa zingine tunafukuzwa nyumbani na school fees, na unakuta sasa by the time utarudi shule unakuta wale wengine wameendelea sana katika masomo.
Oh.
So unajikuta wewe ume lag behind. So katika hiyo hali nikajikuta masomo yangu haijaendelea vizuri.
Ukaweza kuajiriwa salon ya kwanza, mliweza kupelekanaje na yule boss ambaye alikuwa amekuajiri?
Niliajiriwa salon ya kwanza na nikafanya fanya, na of course saa zingine hakukosangi tu challenges hapa na kule. Na katika hiyo hali ya kunyenyekea na kufanya hiyo kazi katika uaminifu, nikakuta na mimi nimelearn mambo mingi.
Je, baadaye uliweza kuja ukaweza kufungua salon yako ama kulikuwa vipi?
Ilifika mahali na kukawa huyo mama anataka kutravel, lakini Mungu katika njia zake alifanya miujiza na akahakikisha nimeachiwa hiyo kazi.
Wow.
Yeah.
Hasa safari imeanza ukakuwa your own boss.
Ehe.
Je, nini kiliweza kufanyika? Uliweza kuajiri wasichana wengine ama ulisalia peke yako?
Nikatafuta mtu tulijuana kwa muda wa rafiki yangu na nikakuja nikamleta, tukaendelea kufanya kazi na yeye. Yeye akawa ameweka biashara ingine ya nguo na mimi sasa niko kwa salon. Nikatafuta watu wengine wa kufanya kazi nao, nikawa niko na wamama watatu na mimi nikawa niko wanne, na tukaendelea kufanya kazi na Mungu akanipea neema kubwa, nikapata kununua zile vitu zote nilikuwa nahitaji za salon, na tukaendeleza vizuri kazi until ikafika mahali ule rafiki yangu nilimuita akuje tufanye kazi na yeye, anatushia nyumba na yeye, akafika mahali akaona ni kama mimi ndio ninafanya kazi kumliko.
Naam. Je, yule mama ambaye umeweza kumwambia kwamba akuje mfanye kazi na yeye, yeye alikuwa katika salon pia ama alikuwa ameweka biashara gani pale kwako?
Alikuwa ameweka kazi ya kuuza nguo na mimi nilikuwa na salon.
Oh.
So mimi hata nilikuwa na mpromote sana kwa sababu makastoma, nilikuwa nimefanya kazi area hiyo sana, kwa hivyo najulikana na watu. So makastomers wangu ndio wengi bado wanampromote katika ile kazi yake ya kuuza nguo.
Naam. Naam. So huyu mama ambaye umemleta, ambaye ili muweze kusaidia na rent, wivu ukaingia. Je, nini kiliendelea?
Alifika mahali na akaona sasa mimi aniondoe hapo, alafu sasa ndio abaki katika hiyo kazi yote mpaka salon. Na akafanya hiyo mambo katika siri ambao mimi sikuwa ninajua kenye kinaendelea, na akaongea na watu wangu wa kazi na akaamua sasa mimi kuniondoa, na wameongeleshana na hao wafanyikazi wangu na wameambiana mimi nikitoka Wao watabaki hapo katika hiyo kazi na waendeleze hiyo kazi sasa ikiwa chini ya huyu rafiki yangu mwenye nilimleta.
Naam.
Alafu sasa macustomers wakikuja watakuwa wanawaambia siko.
Je, yule mama ambaye anauza nguo hana vifaa vya salon aliweza kutoa wapi?
So alienda na akaongea na mama mmoja alikuwa ameweka salon kitambo, na wakakubaliana atampatia vifaa zake za salon. Na saa hiyo mimi sijajua, nimepewa notice ya kuhama nyumba na sikuwahi jua kama kuna mipango zingine zinaendelea. Kuna kitu ilifanyika ilikuwa ya ajabu sana. So ilikuja that day, kumbe ile stima nilirudishiwa haikuwa imelipwa hiyo bili yote. So kulikuja watu wa Kenya Power wakakatia stima huko juu kwa kikingi. Alafu ule mama mwenye alikuwa amempromise atampatia vitu za kazi, kumbe haja consult mume wake, na ndiye alikuwa amemnunulia hizo vitu. Sasa naye mume ni katika hali za Mungu kufanya kazi yake, na yeye akakuja akamuuliza vitu za kazi ziko wapi? Oh, sijui nilipatia mtu fulani. Akaambiwa hizo vitu ni mimi nilinunua na haufai kuzitoa kwa hii nyumba. So na hizo vitu nazo zikachukuliwa na mwenyewe.
So unataka kutuambia kwamba hakuna kazi ambayo waliweza kufanya?
Hakuna kazi waliweza kufanya kwa sababu hata walipofunga hiyo nyumba that evening nilipohama hapo, alirudi kukuja hapo kutoa hizo vitu zake za hata hizo nguo zake, akaenda nyumbani.
Oh.
Na wale wasichana wangu sasa walikuwa wameambiwa wataajiriwa kazi hapo, na wao sasa wakawa wamepoteza juu sasa hawana mahali ya kufanyia kazi.
Wow. Na mpenzi mtazamaji, usiweze kubanduka kwa sababu tutaweza kuendelea na story ya Josephine. Hapo awali ametuambia kwamba yule ambaye alikuwa amemuita, yule mama ambaye alikuwa amemuita anataka kuchukua kazi yake, na wale ambao alikuwa ameweza kuajiri vile vile wameweza kubetray Josephine. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, tutakaporejea ataendelea kutuambia nini kiliweza kufanyika. Usibanduke. Karibu sana mpenzi mtazamaji, asante kwa kuendelea kusalia nasi. Kabla tujaweza kwenda katika kipindi cha mapumziko, Josephine alikuwa ameweza kutuambia vile kisa ambacho kiliweza kutokea katika salon yake, ya kwamba yule mama ambaye alikuwa amemuita aweze kufanya naye biashara ameweza kumbetray. Vile vile wale wasichana wawili ambao alikuwa ameweza kuajiri katika salon yake wameweza kumbetray. Nini kiliweza kufanyika?
Mungu alinifungulia njia nikapata nyumba mahali pengine, na Mungu akanifanyia miujiza mikubwa sana, kwa sababu ile nyumba nilikenda na nikakaa hapo kwa miezi 6 kabla sijaitishwa rent na mtu.
Wow.
Uone vile Mungu hufanya kazi. Na baada ya kukaa muda kidogo nikaanza kugonjeka.
Oh.
Na nilipoanza kugonjeka nikawa ninasikia ni kama kuna uzito mwingi sana kwa tumbo yangu, na wakati huo bado nilikuwa msichana mdogo na nilikuwa bado ninatumika katika nyumba ya Mungu, nilikuwa bado kwa worship team. Hiyo ndio kazi yenye nimefanya katika nyumba ya Mungu all my life. Na kumbe watu washaanza kuongea, wanasema huyu msichana hata hana aibu, anaenda kusimama kwa madhabahu akiwa na mimba kubwa hivyo na haoni haya, na anaenda kuserve Mungu akiwa hivyo, na mimi sijui. So nilienda hospitali, nifika mahali nikasikia hiyo kuna shida fulani, na nikaenda hospitali na nikaenda nikaongea na pasta wangu, Bishop Simon Wainaina, na nikamwambia ile mambo ninapitia, na akaniambia, Josephine, tutaingia kwa maombi ya fasting kabla hujarudi Nairobi.
Naam.
Nilikuwa nirudi Nairobi nifanyiwe operation nitolewe hiyo growth. The following day tukaenda kwa kanisa wakaniombea na nikarudi Nairobi.
Wewe unaimba praise and worship pale mbele. Tumbo yako imeweza kuwa na uvimbe. Ulikuwa unahisi vipi ukipita mahali unasikia watu wamekusengenya kwamba uko na mimba Na ilhali ilikuwa growth inamea tumboni mwako?
Ilikuwa hali ngumu sana.
Ulitoa wapi courage, ile ujasiri wa kuendelea kupush on hata kama watu walikuwa wanakuongea pale kanisani na bado unaendelea kuserve Mungu? Kwanza ulikuwa pale mbele kabisa, so watu wanaona kabisa hii ni mimba. Ulitoa wapi? Ni nini kilikuwa kinafanya ukuwe na huu ujasiri?
Nilikuwa na ile ujasiri kwa sababu mi nilikuwa najua ule Mungu ninamwamini ni Mungu wa aina gani. Na tena nilikuwa nimelelewa na mam akinionyesha njia za kumwogopa Mungu. So nilienda na nikatibiwa na nikarudi after one month nikiwa sasa nimefanyiwa operation na nimepona.
Baada ya wewe kufanyiwa upasuaji, ukakaa mwezi mmoja ukapona, ulirudi katika ile kazi ya salon?
Nilirudi kwa sababu sasa niliporudi I have so many bills to pay.
Naam.
Niko na nyumba yangu ya job yenye nafanyia kazi na niko na nyumba yangu ya kuishi, kwa hivyo kuna majukumu mingi bado zinanigoja.
Experience yako ilikuwa aje baada ya wewe kutolewa growth?
Sasa after that ni daktari aliniambia na akaniambia, "Josephine, na ujue sasa itabidi utafute mtoto haraka juu ukiona mtu ameanza kushikwa na hizi growth, ukicheza in future unaweza kuwa huna mtoto juu huwa zinakaka na zinaanza kumea tena."
Naam.
So niko na hiyo worry ni what will happen to me in future. At the same time niko katika nyumba ya Mungu, ninajua ninafaa kulinda utakatifu.
Naam. Naam.
Sasa niko hapo katikati.
Oh. So ukawa ina dilemma. So daktari amekwambia utafute mtoto haraka, wewe na wewe uko kanisani hutaki kujiaibisha. So what happened next?
Niliendelea tu katika kazi ya Mungu juu definitely ile kazi ninafanya ya madhabahu ya praise and worship, katika hiyo kazi ni mpaka ukae katika utakatifu.
Ukaweza kurudi kazi. Kazi ulikuwa unaifanya namna gani kwa sababu bado hujapata ile nguvu? Je, uliweza kuajiri wasichana wengine ama uliweza kufanya peke yako?
Nilirudi nikapata wasichana wengine tunasaidiana na wao. Watu wengi unakuta wewe ndiye wanataka watengeneze nywele, na sometimes they don't even understand hata saa zile uko msick, but God gave me the grace na nikaendelea na nikawa sina shida yoyote.
Naam. Naam. Hata kurudisha mahali pale kanisani, baada ya wewe kufanyiwa upasuaji, umetolewa growth, ulirudi ukaendelea kuimba. Je, wale watu ambao walikuwa wamekusengenya kwamba uko na mimba, kuna mambo mengine ambayo uliweza kusikia baadaye?
And so I had to go back na nifunge masikio, sitaki kujua watasema maybe nilitoa ile mimba na tena nimerudi tena kwa madhabahu.
Baada ya wewe kusikia kwamba mwili hauko sawa, ukaenda hospitali, je, ulipimwa nini kiliweza kufanya? Uliambiwa nini?
Nilipoenda hospitali na nikawa sasa tena nimeanza kusikia mwili haiko sawa na ninasikia mgongo tena inanisumbua sana, na ikafika mahali nikaenda hospitali, na baada ya kupimwa pimwa, kufanyiwa scan tena, nikasemekana niko na shida hiyo ya growth tena kwa tumbo, na nikasemekana sasa tena itabidi niende operation tena, na hiyo mambo ikawa mzito kwangu to start with, juu nilikuwa sasa niko na two health challenges, and at some point I was wondering nikiingia kwa hii operation nitaweza kufaulu kutoka katika ile hali, lakini I could remember ule Mungu amenishika mkono katika hizo vita zingine mingi zenye nimepitia na akanipa ushindi, hata hii atanipa ushindi.
Naam. Naam. Oh.
I was admitted in the hospital na tulikuwa sasa tumeongea na daktari na ameniuliza, "Josephine, uko na mtoto?"
Naam.
Nikamwambia hapana, sina mtoto. Akaniambia nitaenda nitajaribu kukutoa hizo growth zenye ziko kwa tumbo juu at least Mungu akikusaidia in future utaweza kupata mtoto.
Hapo awali ulikuwa umefanyiwa upasuaji wa kwanza wakaweza kutoa ile growth. Hasa huu ni upasuaji wa pili. Je, ulihisi vipi wakati ambapo daktari alikupea hiyo news?
Nilishikwa na uoga na nikatayarishwa, nikapelekwa theater, na I remember ule daktari mwenye alikuwa ananiandaa akaniambia, "Josephine, hatutaki kukulalisha ile kulala kabisa, ile haujisikii kabisa, tunataka tukugandishe venye tunaweza communicate na wewe, ndio katika hiyo hali ya operation you can communicate, utuambie unasikia aje, unafeel aje." Na akanikata tumbo. Aliponikata tumbo, Akaniambia, "Josephine, itabidi nitoe hii uterus yote." At some point nikasikia, "What?"
Mhm.
But nikarudi nikajipatia nguvu, kwa sababu siwezi anza kutensa hapa, nikicheza hapa, nikianza kutensa hata mimi nitaenda. Na kuna grace yenye ilikuwa imenibeba katika hii mambo yote, kuna neema fulani siwezi kuelezea.
Mm.
Nikatolewa. We kept communicating with the doctor all along, na nikamaliziwa na nikarudishwa kwa ward.
Naam.
So after that I was discharged na nikaenda nyumbani. Na nilipoenda nyumbani ndio hiyo mambo ilianza kuniingia sasa, ni nini kimefanyika katika maisha yangu, na nikawa hiyo mambo imenikujia kwa uzito mwingi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
And I realized nisipoachilia hii mambo itaniput into depression. Juu nilichukua time sana kitambo nipone, kwa sababu sasa hiyo mambo ilini hit na njia kubwa sana.
Mm. Naam.
Mimi ni mtu anapenda watoto sana, na sasa the fact that nimesikia sasa my womb is removed na I will never have a chance of getting a child, ilini hit kwa njia ilikuwa kubwa sana.
Mhm.
Na unaona ni kitu sikuwa prepared, kwa sababu nilijua ninapelekwa theater nitolewe fibroids.
Naam.
So kwa neema ya Mungu, I met Pastor Dickson.
Mm.
And although he didn't know me, he has never met me before. He came to the house and prayed for me.
How was your experience? Yani baada ya wewe kutolewa ile womb, experience yako ilikuwa aje baadaye?
Nilipitia katika hiyo hali ilikuwa mzito sana, na nikasikia sasa ni kama hiyo mambo imenikujia kwa uzito sana, ni kama nikicheza nitaingia kwa depression fulani. Na I want to thank God kwa sababu ya kunikutanisha na huyo mtumishi wa Mungu, akaniombea, he prayed with me, na kuanzia hapo nikaanza kusikia niko na control kidogo ya zile mambo zinaendelea. And my pastor was also praying for me.
Mhm.
He could call me na niulize unaendeleaje, umefika wapi.
Mm.
So we walked that journey together mpaka nikafika.
Naam.
It took a lot of time for me to get well.
How was your faith with God? Baada ya wewe kufanyiwa ile upasuaji, je, ile faith ambayo ulikuwa nayo hapo awali, umesema kwamba ulikuwa na bitterness. Je, faith yako na Mungu ilikuwa vipi?
Before niingie kwa hii mambo, Mungu alikuwa ameniandaa na nikawa niko kwa maombi sana. Na of course when you get sick, kuna mahali unafikanga, kuna vita unaingia ndani yake hata huwezi kujiombea.
Mm.
Your heart is full of pain, you are going through a lot. Sasa inakuwa ni neema ya Mungu imekubeba. You cannot even say a word before God.
Mm.
It is too painful for you. You are going through a lot and you can't even say anything.
Naam.
Sasa hapo ndio unakutanga neema ya Mungu inakubeba. Lakini wakati sasa hiyo mambo ilikuja ika happen, ndio sasa niliona the reality ya mambo, na sasa nikawa nimeingia mahali palikuwa very deep katika uchungu, uchungu mwingi sana, naye kukawa kuna watu Mungu ameinua wa kushikilia na kusimama na wewe katika hiyo hali.
Naam. Naam. Wow. Wow, so uliweza kuovercome through prayers. Kuna mtu anakutazama mahali na ako zile za huyu mama ako na ujasiri mwingi sana, huyu mama ako na afya. By the way, unajua kama mtu angekupata pale barabarani, isipokuwa umeweza kuspeak out, hakuna mtu ambaye angejua kwamba umepitia hayo yote. Kuna mama anakutazama na maybe ameenda hospitali akaambiwa kwamba ako na fibroids. Je, unaweza muencourage vipi?
Mara ya kwanza nilipojua hiyo mambo na nikawa nimetolewa hiyo uterus, nilisema I will never speak about it.
Mm. Oh.
I will never speak about it.
Mm.
Hata sitaki mtu hata mmoja ajue ile mambo nimepitia. Hata sitaki mtu ajue ati kama nilitolewa my womb na nikawa nimekaa hivyo. Lakini kuna vile Mungu alirudi akaponya moyo wangu. You know when you're going through a lot of pain, You don't even talk, you remain silent. But after you get the healing of God in your heart, that is when you're able now to speak. Because the anger, the pain that was harbored in your heart, it is not there anymore. Mungu ameichukua.
Umetuambia kwamba unapenda watoto. Hapo awali tulipokuwa tunaanza ulisema kwamba unapenda watoto. Je, hivi sasa umeweza kuheal? Je, plan yako maybe ya future utaweza kuadopt mtoto mmoja?
Mungu akinisaidia, I can always adopt a child.
Naam.
Ama njia za Mungu hazieleweki.
Naam.
Anaweza kuwa sijapata watoto na anipatie watoto wengine in his own ways.
Yeah.
Eh?
Yeah.
So hiyo ninaiweka katika mikono ya Mungu. And let me talk to women wenye wanapitia katika hali hii. Wengine najua wamenyamaza, wameweka hiyo uchungu kwa moyo wao.
Yeah.
Unajua kama umetolewa hiyo uterus, maybe ukiwa na bwanako, he already knows that you don't have a womb. Lakini sasa hii ya mtu amekuja na amekwambia, "I want your hand in marriage." Nilikuwa najiuliza, mi naweza ambia mtu sasa sina womb? So I decided if anyone talks to me about that, I will just avoid them. Mtu akinikaribia and maybe want a relationship na ni mtu maybe hana watoto, maybe I'll just avoid them. Juu sitaki kuongea maneno mingi.
Naam.
But now God has healed me. He has healed my heart. That is why I have the courage to stand today and speak about it as a testimony because of where God has brought me from.
Naam. So hivyo basi kama mtu angetaka kukuoa utamwambia frankly, "I don't have a womb."
Yes, I will tell them if the person is serious. That is, if the person is serious about it, I will have the courage to tell him so that he can make the decision whether he wants a woman without a womb or if he doesn't want one, maybe he can go on and get another woman.
Wow. Wow.
Yeah.
Naona muda wetu unaendelea kutupia kisogo, eh? Sana sana sasa hivi ukienda hospitali nyingi, stori za wanawake ambao wako na fibroids ni nyingi sana. Na wanashindwa waanzie wapi, nini kitaweza kufanyika na watamalizia wapi. Ningetaka tu uchukue dakika moja kama uko na verse ambayo ni your favorite verse, uweze kuencourage mwanamke ambaye anapitia mambo kama hayo, na uweze vile vile kuongea na wale wanawake ambao wameweza kutolewa uterus kuhusu the courage to speak up, kwa sababu kuna wengine ambao wanangojea wakishaingia katika ndoa, wameshafanya harusi, hasa hapo ndio wanaambia mzee, "Unajua siku moja nilitolewa womb." So inakuwa too late. Unaweza kuambia vipi ukitazama hii kamera?
Kitu ya kwanza ninaweza taka kusema ni ya kwamba the Bible says that we can do all things through Christ who strengthens us. Na mambo mingi ambayo inatukuta hata katika maisha yetu ya wokovu na katika njia za kumwamini Mungu, even when you are at the lowest, ujue ya kwamba, ama hata wakati unapitia mambo mazito sana, ujue ya kwamba Biblia inasema unaweza kufanya mambo yote kupitia kwa Mungu ambaye anatutia nguvu. So ningeomba wale wamama wanapitia katika hizo hali wajue hakuna jambo hata moja linafanyika katika maisha yetu without a reason. Maybe God has put you there so that you can be an encouragement to somebody else, so that that person can be able to rise up. And I would like to talk to women who have gone maybe through this process. It's always good to speak about it, and maybe you can look for someone you can speak about the issue with, like maybe the men of God who can pray with you and help you to get out of that situation of pain and that struggle that you're going through, because it is only God that can help you to get out of that. Kuna watu wengine when they go through such things, wengine wanaamua, mi nitaenda, I just waste my life, niende niishi maisha ya kiholela juu it's like I don't have a future. But remember, the word of God says, "For I know the plans that I have concerning you, says the Lord, plans for good and not for evil, to give you a future and hope." And my future is in the hands of God. God bless you so much.
Amen. Asante sana kwa kuweza kuja studio zetu. Hiyo courage yenye uko nayo, hiyo Mungu asaidie pia sisi wanawake tuweze kuwa na courage kama hiyo. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kusalia nasi tangia tulipoanzia. Sasa hivi tumeweza kufika kikomo. Mungu aendelee kubariki, Mungu aendelee kuinua na Mungu aendelee kukufariji.
Hadi wakati mwingine ambapo tutakuwa na kipindi cha My Story His Glory. Endelea kusalia nasi kwa sababu tuko na vipindi vingine kemkem ambavyo tumeweza kuandalia. Hadi wakati mwingine, mimi Nelly Princess, bye bye.